Upande wa utetezi katika kesi ya utakatishaji fedha wa bilioni 309 inayomkabili aliyekuwa mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi na mwenzake umeieleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa kesi hiyo ina zaidi ya mwaka haijakamilika upelelezi. Mbali ya Sethi, mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara James Rugemarila ambapo anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 309. Hayo yameelezwa na wakili wa utetezi Respicius Didus mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya wakili wa serikali Mutalemwa Kishenyi kueleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Wakili Kishenyi amedai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na anahusisha nje ya nchi, pia unahitaji umakini, hivyo anaomba kesi iahirishwe. Baada ya kueleza hayo, wakili Didus amedai kuwa shauri hilo lina zaidi ya mwaka mmoja sasa upelelezi wake haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka 2018. Katika kesi hiyo, Sethi na Rugemarila wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, kutakatisha fedha na kusababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 300. Ni story kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi na stori zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.